BI HAFUA Suleiman B52 silaha maangamizi, kipindi anapewa jina hilo, si wengine hatujazaliwa. Heshima yako, shikamoo.
Marahaba, habari za leo mwanangu?
Salama kwema.
Kwema, alhamdulillah.
Nimefurahi kukuona, nimefurahi kuwepo katika tamasha ambalo linaenda kufanyika la vya kale dhahabu. Furaha yako ni nini kuona taarabu ya zamani sasa inaanza kupewa heshima ambayo ilikuwa muda mrefu haikupewa?
Yaani mimi nimefurahi sana sana na namshukuru sana huyu mtoto kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah ili jambo litakuwepo. Huyu mtoto Mboni Mungu amjalie, kwa sababu ilikuwa imesahaulika kabisa ili swala, lakini Mboni amekuja amelifufua, na inshallah Mungu tutaendelea nalo,
Sawa, Vya Kale Dhahabu inaenda kufanyika kwa mara ya kwanza tarehe 9 mwezi wa 12. Kwa nini tarehe 9 mwezi wa 12?
kwa sababu miaka 60 ya uhuru, japo mimi nimezidi zaidi kidogo, maana nishapitiliza bibi yako hapa.
Miaka mingapi sasa hivi namba zinasoma?
Namba zinasoma siri yangu mpaka nikwambie nina miaka 60 kadhaa, lakini 60 ishapita.
Sawa. Mlikuwa mnaimba taarabu ambazo mpaka leo zinaishi. Utalijua jiji umeimba pale, unaweza kusema kwamba ndio imetoka kurekodiwa leo tu na leo imeingia mtaani. Siri ni nini ambayo ilikuwa inafanya mpaka mmeweza kumaintain kuandika ngoma ambazo mpaka leo zinaishi?
Watunzi walikuwa wako vizuri sana, la kwanza. La pili, nyimbo zile zilizokuwa zinaimbwa zilikuwa sio matusi matusi kama sasa hivi unaambiwa ganda la ndizi sio nini, mengine siwezi kusema. Unajua nyimbo zilikuwa zinaimbwa vizuri zaidi na ndio maana zinadumu mpaka leo.
Moja ya kipande cha nyimbo yako Andazi Nalia Togo, ilikuwaje hadi ukafikiria kuwa unaandika mashairi kama yale?
Mashairi yale kwa kweli sikuandika mimi, aliandika marehemu Lamania ndio alikuwa ameandika, mimi nikapewa kuimba.
Bendi zenu zamani zilikuwa zinafanya vizuri sana, modern taarabu nyingi, bendi nyingi ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana. Lakini sasa hivi mabendi yamekuwa mengi na muziki haufanyi vizuri kama mlivyokuwa mnafanya nyinyi. Nyimbo zao ni Big G tu leo, kesho kesho kutwa nyimbo zimeisha. Unahisi kitu gani ambacho wanachokikosea vijana wa kileo?
Si ndio hiyo nilokuambia wanachokosea sana, yani ukisikiliza ile nyimbo kwa muelewa unajua hapa kidogo kuna makosa fulani ambayo mwingine hawezi kuelewa kwamba hii nyimbo lakini sisi watu wa zamani tunaelewa kwamba hapa kuna wana matusi vile vile hapa.
Wasanii wa kileo walishawahi kukufuateni kuombeni ushauri katika baadhi ya nyimbo zao ambazo wanazozifanya?
Wapo baadhi, lakini wengine wengi ndio hivyo tena. Utaonekana vipi na wakati ushakuwa mzee? Vigumu sana kukushauri, kukwambia kwamba haya mashairi yangu yanafaa. Kwanza mashairi ya sasa hivi ni tofauti na zamani tulivyokuwa tunaimba sisi. Wakati ule ilikuwa hii TBC imerudia tena ile jina. Ilivyotoka TBC sikaja RTD. Zamani mnakwenda kurekodi, ndo shirika ndo lilikuwa hilo. Kulikuwa hakuna tena zaidi ya TBC. Kwa hiyo mkienda pale kwenda kurekodi, lazima mashairi yenu yaangaliwe, yapitiwe pale na kamati yao. Kishamaliza wanasema shairi hili linafaa, hili halifai. Sio sasa hivi. Sasa hivi ni wakati wa redio zote ziko huru, sio kama miaka ya zamani tulivyokuwa utawala wa zamani.